Niendeleze tena shukrani na nashukuru sana Obby Alpha kwa maneno ameongea kale ka ufunuo kazingatiwe ni kitu kingine, maana kusimama hapa kitu kingine, ka ufunuo ni kitu kingine. Amen. Nimeitwa muda huu ili sasa tuweze kufanya lile tukio lililotuleta mahali hapa. Naomba niwakaribishe waimbaji wote walio hapa, wote, sisi wote sisi, na ambaye hata kama bado unafikiria kuimba njoo. Yaani unakuwaga una maono lakini haujafanya hivyo. Kama ambavyo Obby Alpha amesema, mtoko wa Pasaka kumbe ndio ilikuwa platform. Really imenitia moyo, na hii tunaomba Mungu ili iwe platform ya waimbaji wengi wengi wote wajao, iwe ni platform ambao wakipanda hapo hawatawahi shuka tena. Waimbaji wote walioweza kufika leo, hii ni kwa niaba ya wengine wote ambao hawakuweza kupata nafasi ya leo, lakini tupo nao pamoja katika safari hii ya maombi ya kitaifa ya mwaka maalum wa uchaguzi kupitia uimbaji. Na naomba nirudie tena, namshukuru sana Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutambua mchango wa muziki wa Injili na kutupatia nafasi kama taifa, na sisi kwa nafasi yetu kufanya tunachotakiwa kufanya kama Amen. So, pamoja na mimi kwa kuja sina mimi tunashika mpaka haya, kiongozi wetu wa waimbaji wa Injili wanawake Fidela, Wow. Amen. Jamani, hii ni kwa niaba ya wale wachache walioweza kufika, ambao mtu asiangalie picha kwamba hao tu ndio wako hapo. Hii ni kwa niaba, lakini tamasha hili ni waimbaji wote. Tunaheshimu mafuta ya wakongwe, tutahakikisha wapo na wako tayari. Wale ambao hata hawataonekana watapata nafasi ya kuonekana, kwa sababu hii ndio platform Mungu ameiweka kwa sababu hiyo. Na kama unavyoona tunaanza vizuri kutoka kwa Pasaka. Naomba nikaribishe pia kiongozi kutoka Wasafi, na naomba nishukuru sana kabla hajafika kwamba mwaka huu wametukubalia tena kuwa media partner ya Mtoko wa Pasaka, kutusaidia kupeleka matangazo na kufikisha taarifa zetu. Naomba nikaribishe sana kiongozi wetu kutoka Wasafi Media kama media partner kwa mwaka 2025. Tuwapige makofi wanapokuja. Mambo haya ukiyafanya uko gizani yanakuwa hayana nguvu, lakini ukiona unapata tena kibali cha media, ina maana wamekuamini, wameamini kazi zetu tunazozifanya na wamekubali tena mwaka wa kushirikiana na sisi kama media partner. Karibu sana bosi Beka Mondia. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina mimi naitwa Baraka Yeyeko almaarufu kama Beka Mipango. Mimi ni mkuu wa kitengo cha miradi na maendeleo ya biashara pale Wasafi Media. Kwa niaba ya Wasafi Media tunayo furaha kubwa sana. Furaha yetu ni kwa sababu kile kitu ambacho tulianza kuhusika nacho toka mara ya kwanza Tulipoamini kwa maono ya mkurugenzi wetu, pasipo kujali dini anayotokea, tukaamini kwamba tunaweza tukawa na kitu kikubwa ambacho kina mlengo mpana wa kukuza tasnia ya Injili, lakini ya kuweza kuleta ukombozi kwa wanadamu, sababu tunaamini kwa kupitia nyimbo za Injili kwa kila mmoja zinaponya watu. Nyimbo zenu zimekuwa zinatibu watu, lakini nyimbo zenu zimekuwa ni moja kati ya chachu ya maendeleo ya watu. Kwa hiyo sisi tukaona ni sehemu mojawapo lazima tuwatue katika hili jukwaa kubwa la Mtoko wa Pasaka, lakini leo hii imeenda kuwa ni kubwa zaidi kuliko pale ilipoanza. Na ndio maana mwaka huu tulipopata habari hii kutoka kwa dada yetu Christina Shusho, hatukusita, tukaona sawa, hili tamasha la mwaka huu ni tamasha special, na kwa sababu hata sisi tulikuwa tunalifanya si kwa lengo la biashara, tukabariki kwamba tuache sasa liwe la waimbaji kwa lengo la kwenda kumtukuza, kumsifu Mungu, kuliombea taifa na kwenda kumwombea Mheshimiwa Rais. Kwa kama Wasafi Media tunapenda kuzungumza kwamba sisi tupo pamoja nanyi. Tupo pamoja nanyi kwa maana ya promotion ya mtu mmoja mmoja, kwa msanii mmoja mmoja. Tuko nanyi kwa maana ya promotion ya tamasha lote. Kwa hiyo sisi tupo bega kwa bega. Tunawatakia kila la heri, lakini isionekane tu kwa sababu sasa ni Wasafi Media, hii ni katika media zote. Siku zote huwa wanasema mimi naheshimu sana waandishi wa habari, hasa wa online TV. Mnafanya kazi kubwa sana, mnafanya kazi kubwa sana. Ndio maana licha ya sisi kuonekana kama media yetu, licha ya kuwa media namba moja, licha ya kuwa na wa characters wengi wenye nguvu, licha ya kuwa kwamba mkurugenzi wetu ni msanii mkubwa barani Afrika, lakini tuna watangazaji wenye nguvu, tuna peji zenye nguvu, hatujawahi kuwaacha online TVs na bloggers, kwa sababu tunaamini nguvu yenu ni kubwa. Kwa hiyo katika hili pia tunawaomba twende sambamba, isiwe tu kwa sababu inaonekana Wasafi. Sasa sisi pia tupo, lakini tunahitaji tuende sambamba ili kuweza kuifanya hili jambo likawa kubwa, kwa maana ya kulipa utukufu taifa letu. Basi kwa kusema hayo, mimi niwashukuru, lakini kama Wasafi Media tunazo baraka zote na tutashirikiana nanyi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa msanii mmoja mmoja, hii ikawe platform sasa kwenu kwa kuweza kupata promotion ya nyimbo zenu. Tuna kipindi cha Sunday Worship, tuna peji zenye nguvu, tutashirikiana na kila mmoja wenu. Karibuni sana.
Yes.
Alright. Makofi mengi kwa Beka Mipango. Mnaweza mkaenda kurudi mkaketi. Asanteni sana waimbaji, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Officially, here is the poster, official poster ya Mtoko wa Pasaka. Aliyekuwepo mavumbini leo.